Kushambulia maafisa ya usalama. Ahmed Hussein, KTN News.
Afisi ya mchunguzi maalum kuhusu malalamishi ya wananchi maarufu Ombudsman imesema kuwa idara ya uhamiaji hapa Kenya imekuwa ikiwatoza Wakenya kiasi kikubwa cha fedha za paspoti bila kuzingatia utaratibu unaostahili. Kwa upande wake, idara ya uhamiaji inasema kuwa vifaa vya kuchapisha vyeti vyenyewe vimeharibika. Ode Francis anasimulia zaidi.
Idara ya uhamiaji sasa inapigwa kurunzi baada ya kupatikana na dosari ya kutoza fedha zaidi Mkenya wa kawaida ili kupata paspoti kutokana na malalamishi ya Wakenya katika mitandao ya kijamii. Wachunguzi kutoka idara ya Ombudsman walijitosa uwanjani kuchunguza madai haya na kutumia walalamishi 7 waliowasilisha malalamishi yao na kutoa ripoti ya uchunguzi wao siku ya Jumanne. Imebainika kuwa idara ya uhamiaji iliwatoza fedha zaidi Wakenya waliotuma maombi ya kupata vyeti vya usafiri. Badala ya kutozwa shilingi 4,550 walitozwa shilingi 6,550 na kupewa paspoti isiyoambatana na fedha walizotozwa.
The affected applicants downgraded their respective pages count from the B series to the A series. So our findings are as follows. We interviewed officials from the government digital unit who refuted this claim because that the affected applicants downgraded their respective page counts and indicated that once submitted, the e-citizen system cannot allow an applicant to edit the page count on the passport application form.
Idara ya uhamiaji imekanusha kwa kinywa kipana madai dhidi yake.
There are some issues which have been brought here and some of them which need some clarification. Like I've had a passport, an application can be downgraded from an A series to B series without involvement of the customer. I can promise you that's not possible.
Because you cannot say that you don't require policy guidelines, yet you are setting up a system that then there are emerging challenges like refund mechanism. You cannot tell the investigators that someone's passport was not downgraded, yet a Kenyan is present in this press conference saying that she never gave her consent for the downgrade.
Kulingana na uchunguzi ni kuwa idara ya uhamiaji haina sera wala mbinu za kuhakikisha fedha zaidi zilizotolewa na Mkenya wa kawaida kupata huduma hizi zimerudishwa.
Yes, we do agree with you that there are anomalies, there are issues, malpractices in our services, in our interaction and contact with our clients. Of course, against our norms and against our wish.
Madai ya kulazimishwa kulipia paspoti ya kurasa 50 wakati maombi yalitumwa ya kulipia paspoti ya kurasa 34 yalifichua uhaba wa nakala za uchapishaji, huku idara ya uhamiaji ikidai kuharibika kwa mashine ya uchapishaji mara kwa mara.
A government department might be facing challenges which we are going to acknowledge in this report, but then we are asking, it is upon that government institution to be able to communicate such challenges to the citizens who are looking upon to their services.
Tume sasa inamtaka waziri wa usalama wa taifa Kithure Kindiki kuhakikisha idara ya uhamiaji imepata fedha za kutosha ili kuendesha shughuli za utoaji paspoti. Haya yanajiri siku chache baada ya Kindiki kupeana ahadi kwa Wakenya kupata vyeti vyao vya usafiri katika kipindi cha siku 7. Ode Francis, KTN News, Nairobi.
Na kwingineko, gavana wa kaunti ya Kericho Daktari Eric